Weather, naona tunapotoka kwenye winter kuingia kwenye spring, naona tena wengine tunakuwa hivyo wepesi wepesi kudakadaka hayo mafua.
Eh, kweli kweli.
Sorry guys, mimi naitwa Shena na leo ni Ijumaa nyingine tena ambapo tunaendelea na Oda Real Love Story, ambapo tutakuwa na watu wengi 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 ambao kila Ijumaa kuna mtu atakayekuwa anakuja anatupa mawili matatu kuhusiana na safari yake mpaka hapo alipofika, na tuweze kujifunza mengi kupitia hawa watu wanaokuja kila Ijumaa.
Eh,
Jamani, wanakuja kwa mapenzi tu ili watu wengi waweze kujifunza. Kwa karibuni sana. Leo tupo na Shali, yeye ameolewa, anaishi Switzerland na yupo sasa zaidi ya miaka 5 Switzerland. Kwa hiyo ina maana tutajifunza mengi.
eh.
Ni miaka 8 au 7?
Ah, mwaka wangu wa nane. Kwa hiyo na malizia malizia.
Okay.
Jamani, samahani, yaani hii sio sauti yangu, nina kasauti fulani fulani hivi kazuri kazuri, ila sema mafua tu imenifanya hivyo niko hivi. Alafu pia nazungumziwa nikiwa kitandani, kwa msije mkasema ah, huyu dada anajisikia amekaa kitandani ndo anasema haya mambo kweli. Hapana jamani, mwenzenu naumwa.
Pole pole Shali, lakini tunashukuru kwamba tupo na wewe na unaweza kushare mawili matatu ambao watu watapata pia kujifunza.
Asante, asante kwa kuni invite na hope nitawa inspire watu na kuwachekesha pia. Maana unajua safari sio kila safari inakuwa imenyooka, yaani kuna mambo mengine ambayo waga yanafurahisha, yanafurahisha, mengine yanahuzunisha, lakini yote tunajifunza.
Ni kweli kabisa, ni kweli, uko sahihi kabisa. Hamna safari ambayo iko tu moja, yani iko hivi, yani straight straight imenyooka.
Eh,
Kila safari inakuwa ina njia zake, ina kona, ina mabonde, ina milima, lakini kikubwa ni kwamba mtu ufikie ile ndoto yako ulipofika.
aku Ndiyo,
Wa 8 huko Switzerland.
huu ni mwaka wangu wa nane nimeuanza.
Okay, na kilichokupelekea kufika Switzerland ni nini?
Eh, sio nisemeje, ni familia tu.
Ni ndoa, ni familia?
Nilikuwaga na ndoto ya kuwaga na familia. Yaani katika maisha yangu yote nilikuwa najuaga ukiwa na familia ni sehemu fulani, yani unakuwa kuna security fulani, hata wewe mwenyewe unajisikia kuna mambo mengi yanaendelea, lakini ukiwa na familia yako karibu unajisikia amani, unajisikia raha,
Ni kweli.
unaona. Na kwa kweli kuja Switzerland haikuwaga ndoto yangu, nilikuwaga sijuagi kama nitakuja kufika huku, ila basi tu ilitokea bahati unajua bahati Mungu akishaitoa unakuta tu hii hapa imefika basi. Kwa hiyo really it wasn't my dream to come to Switzerland. Yeah. Ila mimi na mwenzangu tumefahamiana, katika kufahamiana kijijini kwetu. Nimetokea kijijini 2010 hiyo zamani. 2010, na hapo 2010 tulikuwaga sio wapenzi, just like kwa sababu sisi tulikuwa ni hosting, tulikuwa watu na wahosti watu wengi wanaokuwa wanatoka Switzerland. Ehe. Kwa hiyo vijana walikuwaga wakija wanaenda, wanakuja wengine wanaenda. Sasa sisi ndio tulikuwa tunapika, tunafanyaje, yaani kila kitu tunachokifanya tulikuwa tunakifanya sisi, tulikuwa ni hosting family. Kwa hiyo bwana,
Ni familia ambazo zinapokea wageni kutoka nje ya nchi ambao wanakuja labda kwa ajili ya kuvolunteer, wanakuja si kwa ajili ya kufundisha kama hayo.
ehe, ehe, ehe. Kwa hiyo hivyo, na nakumbuka wakati mwenzangu amekuja, mi ndo nimemaliza tu form 6, unajua elfu mbili na ngapi, 2010 nimemaliza form 6 mwezi wa enzi hizo tunamaliza mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, yeah.
Mtihani mwezi wa pili tumemaliza, nimerudi nyumbani mwezi wa ngapi, akawa wakati ndo amefika. Kwa hiyo sasa sisi wengine tunasubiri masuala ya TCU yale ndo yameanza. Sisi ndo walikuwa watu wa kwanza dimba la TCU, ehe, michakato sio ya nini, sio ya kujisajili online, mambo mengi. 19 mdada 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 19 bwana.
Nani huyu mwenzangu akawa alikaa miezi, tulikaa miezi 6 pale nyumbani.
Mhm.
Unajua yeye ni Mkristo, eh?
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anapenda kwenda kanisani, akawa anamuuliza mama.
Wow. Wow.
Ehe, anapenda kwenda kanisani.
Kwanza samahani nikukatishe, uliposema ni Mkristo na anapenda kwenda kanisani, unajua kuna ile notion Watanzania wengi tunao kwamba wazungu basi yani hakuna hata mmoja anayejua dini huko.
Sasa
Haya jamani, mnasikia kuna mtu anaenda kanisani huko kampata mtu wake. Ehe.
Yaani anapenda kwenda kanisani. Kuna kipindi akawa sasa, si unajua huwezi ukaenda tu kanisani ukujuu ufanyaje.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo yeye akamwambia mama yangu mimi natamani kwenda kanisani ila sijui nini.
Mm.
Mama akamwambia nenda na mwanangu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu unajua kuongea Kiingereza nako kulikuwa kuna umuhimu wake.
Mm.
Ehe. Wao tunaongea Kiingereza, anauliza baadhi ya vitu kacha sio nini, alafu mimi sina wala lile na wala hapo hatuna hata mahusiano hata kusema I love you sijui nini, hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Basi ikaenda mpaka mwezi wa 6 amemaliza nani yake ya kazi, akawa amerudi, amekuja Switzerland. Sasa nakumbuka mara kabla hajaondoka, wiki za kwanza aliniambia hivi, yani wewe ungekuwa usisi ungekuwa milionea. Nikasema kwa nini? Unafanya kazi, unajitahidi, unatulali, tunakukuruka huku na huku, tunafanya kazi mchana usiku.
Mm.
Ili
Waafrika tena tukiwa na wageni.
wasijisikie vibaya. Basi anasema yani kwa kwetu ungekuwa milionea, unafanya kazi sana na alafu una moyo, mamangu angekupenda sana.
Mm.
Kwa hiyo basi yale yani zile hizo zote alikuwa anaziongea, mimi nikawa najua basi mtu tu kwa vile na kweli tunafanya kazi ameona, unajua au katazi kunani kusifia au katazi kusifia.
Mm. Mm.
Basi akawa ameondoka. Mimi ndo harakati za kujiunga chuo zimeanza, nikaenda chuo mwaka wa kwanza, wa pili, basi nikapataga mpenzi chuo.
Mhm.
Mambo haya wapenzi bana, tukaendeleaga na wapenzi chuo bana, shida zikaanza, si unajua masuala ya nyumbani. Basi nikakuaga na mahusiano na mtu, mateso ya hapa na pale mengi. Yani mimi niwaambieni tu, hata kama kuna wadada wananisikiliza hapa,
Mm.
hakuna kitu kizuri kuwa na amani ya moyo.
Mm.
Yaani katika kila jambo lolote unalolifanya uwe ukiwa na amani, mambo yote yanaenda.
Mm. Mm.
Bwana, nilikuwaga sina amani.
Mm.
Ndio mahusiano ya mara ya kwanza ya mapenzi na watu, unakuta yani ni hivyo vile mnavyokutana, yani kila mmoja yuko open, na kila mmoja yuko vile yani, Lakini bwana kuna zile mmoja mwingine anaingiwa tamaa fulani, basi anawachanganya, mixer, mpaka ilikuwaga nikikaaga nalia muda wote.
Mm.
Nachokilia akijulikani, nalilia nini? Mapenzi. Wanaume wa kibongo nyie mnajua kuwatesa wanawake nyie. Nimestaki na yule kijana miaka 4.
Wakaka wa kibongo jamani, mnasikia?
Miaka 4, yani mvumilivu huyo. Miaka 4 na mtoto ndui.
Tunashukuru kwa baraka ya mtoto wetu.
Mtoto. Bwana, nimesota miaka 4 tunahangaikaga tu. Na yeye bora angekuwa ni mtu kusema labda, yani unaona tu kabisa, afu mtu anakukompea.
Mhm.
Anakukompea, anachukua msichana yule na msichana, anakuchukua wewe na msichana wake, alafu akwambia mimi nampenda huyu kuliko wewe.
Ha!
Yeah, nilipitia hayo.
Shali.
Hey, wapata ujauzito anakuambia hiyo sio yangu.
He.
Anambia una mzigo wangu na mimi sina mzigo wako, tusitafutane. Mara nimepata ujauzito, nimeenda hospitali, nimejifungua, niko peke yangu. Mtu wa kwanza kuja kunilaki mimi ni mamangu mzazi. Anakuja kunilaki, yeye akulala usiku, anakuja kujinani na mtoto. Kunipokea, mwanangu umepona, mwanangu uko salama. Mimi namwambia mama ndio. Alafu hapo sina kazi, alafu ndo nimemaliza tu chuo, sijui kama nitapata kazi. Unajua tunasoma education, hujui kama hujui, yani hujui chochote, afu una mtoto mchanga.
Yeah. That was very hard. Oh, you're a superwoman.
It was very hard. It was very hard. Kwa hiyo unajua kuna kipindi nilisema katika maisha yangu I will never, sitataka kuwa na mwanaume tena. Sitaki kuwa na mwanaume. Afadhali niwe peke yangu nilee mwanangu. Ni katoto kangu kavulana nikakapaga jina, nilitafuta jina na kwa mara ya kwanza nitafuta jina internet. Nimezaa kama leo usiku wake natafuta jina internet.
Wow.
Nilikuwaga nasikiliza nyimbo za Sedekia, alafu ndo kipindi hicho yule Fanueli Sedekia akawa amefariki, mwanangu nikampa jina la Fanueli.
Wow.
Mwanangu wa kwanza akawa ananifuta machozi kila siku. Wewe nilibakigi hivi, watu walikuwa wananiita waliniitaga naumwa virusi. Maisha ukiwa ukisha kuwa umepata mtoto, mambo ni mengi yanabadilika. Kwa hiyo kila kitu, mimi kila kitu changu kilibadilika na akili ilianza kubadilika haraka haraka. Yani kila kitu nilikuwaga nawazaga ni jinsi gani nitakavyolea mwanangu, nitaishije. Niligoma kabisa kutafuta mvulana. Nikasema sitaki tena, inanitosha.
Yeah.
4 years of
Ukaona focus on yourself na mtoto wako.
miaka 4 ya kustruggle for nothing, sio ni sisemi, sio ni yani hakuna unachokifuatilia ni nini. Nikasema kwanza hivi ninachopigania hapa ni nini? Ni magonjwa. Kulea mtoto mbona wengine wanalea? Au ni nini ninachokifuata? Si hakuna. Basi nikapataga kazi bwana. Ni mwezi wa hiyo nimezaa mwezi wa 12. Nikaja nikapata kazi mwezi wa 4. Nimeenda kazini na kamwanangu kachanga. Tumefika kule kazini bwana vizuri kabisa, nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa 12 unakuwa tunapewaga likizo zile za kurudi home. Likizo mara email hapa. Email ya huyu mwenzangu. Ananiambia nitakuwa nakuja huko nyumbani huko nyumbani kwenu. Kwanza hizo miaka mingi hatujawahi kuonana, sikusikia hata kukusikia, ikoje, sijui nini. Sasa nikawa nashangaa huyu mtu mbona ni miaka mingi sana. Basi kweli anataka kuja kutembelea, na akasema anakuja kutembelea kuwaonyesha wenzangu kazi nilikuwaga nafanya, kwa sababu alikuwaga anasimamia kazi moja ya water project. Akasema anakuja kuwaonyesha wenzangu kazi walikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wish ya Christmas kwamba wanaenda sehemu gani. Kwa hiyo walikaa pamoja kusema tunaenda, tunataka upropose sehemu ya kwenda Christmas ile. Yeye akasema twende Tanzania nikaonyeshe nilikokuwa na nani, nilikokuwa nafanya, nikaonyeshe kile nilichokuwa nakifanya. Sasa jinsi ya kufika huko lazima uwe na mtu ambaye unamfahamu. Wakati huo babangu mzazi alikuwa aishafariki, hayupo. Kwa hiyo sasa mtu ambaye ni rahisi kumpata ilikuwa ni mimi, kwa sababu alikuwa tayari ana email yangu. Kwa hiyo ikabidi tu aniandikie email, bwana mimi nitakuwa na nini, nitakuwa nakuja. Nakumbuka naenda kuwapokea airport. Nafika airport, Shali wewe, mimi ndio, sio yule tena mdada mdogo mdogo 2010. Nikasema una mtoto? Mimi ndio nina mtoto. Alifadhaika kia nani fulani, ila kutaka kunani kuonyesha kwamba alikuwa amefadhaika. Akaniambia sasa, kwa nini hujaniambia kwamba mimi na mtoto? Nikasema sasa hizi zingine ni details za kwangu ambazo sio lazima ungekuwa umezifahamu. Wewe ulisema unataka kuja nyumbani nikusaidie usafiri tufanye. Sasa mimi si ndio nimekuja kukupokea nikupeleke? Basi bwana, sasa nyumbani walikuwa wanakaa siku hizo siku tatu.
Ndio.
Siku ya kwanza siku tatu tu.
Siku tatu.
Kufika tarehe 20 na tarehe 20 na tarehe 20, tarehe 21, 22, 23 wanasema.
Okay. Hapo ni muda gani mlikuwa hamjaonana? Tayari ni mwaka, miaka miwili?
Miaka 4.
Miaka 4. Okay. Kwa 2010 mpaka 2014.
Mpaka 2014 ni miaka 4. Ya basi. Hapo ikafikia sasa tumefika nyumbani ile sasa siku ya kwanza bana kuwapokea watu, msi unajua tunakaa huko ndani ndani vijijini, unaona ukienda kumpokea airport paka kuja kufika kijijini siku imeisha. Siku imeisha. Basi bwana, kwa hiyo Tulivyofika kijijini siku ya pili ndo maliza ile jioni sasa wamekula chakula tumewatengea wamekaa, akasema hebu Shali, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinamnania hapa anataka kusema anashindwa, akanambia hebu njoo.
Mhm.
Hivi imekuwaje? Hivi imekuwaje? Wewe nilipoondoka 2010 nini kiliendelea baada ya hapo?
Mm.
Nikasema nilienda chuo, nikamaliza chuo, nikampata mkaka.
Mm.
Kwa hiyo ndo hivi nina mtoto. Eti Shali akanambia, Shali umemkosea Mungu. Aliniambia hivyo hivyo, you have sinned.
Mm.
You have sinned again. You have gone against God. Nikamwambia ndio nafahamu hilo, nimeharibu na ndio maana niliomba msamaha, Mungu alinisamea, ukiniona hivi niko mzima.
Mm.
Akanambia hebu kwanza naomba uniambie mpaka sasa hivi unaishi na huyo mtu, upo na huyo mtu?
Mm.
Nikamwambia bwana, yani niseme tu ukweli, sasa hivi sina haja ya kuwa na mpenzi, sinahitaji mtu yoyote. Akasema kweli eh?
Mm.
Na nikaona amefadhaika, ndo akaanza kusema Shali. Akanambia sasa hivi, ila tu niseme kipindi kile nimekuja 2010 mimi nilikuwaga nakupenda, ila sikusemaga neno nakupenda, nilikuwa naogopa.
Mm. Mhm.
Nilikuwa naogopa baba yako,
Aha.
alafu pia nilikuwa nasoma, ndo amejiunga na masters, alikuwa anatakiwa ndo.
Mm.
Kwa hiyo akasema nilikuwa focus ilikuwa kusoma, alafu pia ni nani ni kwa sababu nilikuwa jua nikianza mahusiano na wewe nitafanya kitu gani, itakuwa kama vile nakufanya, alafu mimi ni Mkristo, sitaki itoke hivyo.
Mm. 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 Wow.
Kwa hiyo mimi akasema hivyo, naomba unisamee.
Piga kwa shemeji anamjua Mungu.
Akaniambia naomba unisamee.
Mhm.
Aliniambia hivyo, naomba unisamee kwa sababu mimi ningekwambia nakupenda, ningekwambia nakupenda kipindi kile, na imani wewe mpaka sasa hivi usingekuwa na mahusiano na mtu mwingine
Mm.
na usingekuwa na mtoto.
Mm. Mm.
Basi moyo wangu uliniuma, nilifadhaika sana, nikasema ni ukweli, maana nafikiri ningekuwa labda ndo na mimi niko kwenye dunia nyingine tofauti na unajua mapenzi ya kushare bwana sio mazuri eh?
Mm. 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 Ni kweli. Mm.
Ningekuwa na wangu wa kujivunia ya. Sasa hiyo jioni nani mtoto anaumwa, napokea simu kutoka kwa baba mtoto, anaongea maneno, unajua maneno hayaishi.
Mm.
Alafu anasema nasikia kuna wageni wamekuja, sijui ndo waume zako, maneno mengi, matusi ya ajabu. Yani mpaka ikafikia hatua nikasema hey, now it's over, mbona ishatosha.
Mm. Mm.
Mtoto anaumwa, huna msaada wowote, alafu mtu anakutukana juu hivi, sasa unataka nini?
Ameona kuna wazungu sasa wivu umempanda.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi hapo mimi hajui,
Mtu ambaye ameamua kukuharibia bwana, naye anataka uharibikiwe tu yani.
yani afu hapo hajui mipango yangu mimi ni nini, unaona?
Mhm.
Na wakati huo kaka mimi nikamwambia bwana, mimi sihitaji mahusiano yoyote, hata kama yeye ni mzungu, kwa sababu tayari nilikuwa nawafahamu na nimeishi nao ni muda, tumeanza kuishi nao muda mrefu, wadogo
Mm. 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 Mm.
tunawafahamu. Kwa hiyo yani walikuwa ni watu wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na ujasiri wa kumwambia no, nafikiri sasa I'm not really interested to have any kind of man.
Mm.
I better just stay with my son and yeah, take care of him and look after him bas.
Mm. Mm.
Ya tatu wanapanda gari asubuhi asubuhi, saa 12 za asubuhi wanaondoka. Napata message.
Mm.
Napata message, can we please meet?
Mhm.
Message kutoka kwa huyu baba, can you, kabla hujaenda kazini, basi tamani Aisha akanambia naomba uniambie plani yako for the next year, unarudi kazini wakati gani?
Yeah.
Mimi nikawa nimeshamwambia kazini narudi siku fulani. Kwa hiyo akawa amepanga siku kusema yeye nafikiri hizi siku naweza nikamuita tukakutana.
Mm.
Basi akaniambia can we please meet somewhere?
Mhm.
Mimi ninatokea Mbeya, alafu sehemu ya kwenda kukutana nyingine yeye yuko Zanzibar, mimi natakiwa kwenda kazini, ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mhm.
Nitakutana nao sehemu gani? Ikabidi tu nimwambie basi sehemu ya kukutana na rais ni Dar es Salaam, kwa sababu pale mimi ni katikati, napoenda kazini kwangu wewe unaondoka zako na mimi nasemaga kubali wito eh?
Mm.
Kubali.
Bali wito kataa neno. Lakini pia unaona mtu ambaye yuko serious anavyokuwa, eh? Yaani anakuwa ana initiate yeye mwenyewe mambo, anataka yeye mwenyewe ana initiate.
Ehe, ehe.
Sio kuhangaika tena, mnaanza kuhangaika na watu, watu huwa wana wenyewe.
Ah, I was that queen. Jamani, hata kama nilikuwa nanuka ziwa, nilikuwa nanyonyesha katikati ya kunyonyesha.
Na unanuka stress.
Ah, na nina stress, nanyonyesha. Alafu unajua mama ukiwa unanyonyesha, alafu huli vizuri, alafu unawaza uko peke yako yani uko yani unawaza kesho kesho kutwa maisha ya mwanao yatakuwaje wewe mwenyewe. Yani
Yaani kwa kifupi ni kwamba una mtoto mchanga unakuwa upo kwenye ile postpartum depression wanaita.
Ehe. Ehe. Alafu hapo hapo unajua kuna nikutanaga na mtu ananiambia, ah, yani wewe Shali ndo umesha maisha yako sasa hivi ndo unajua kuna wale wanaopendaga kumoko wenzao, eh? Yani wewe Shali hata mtu akutake bure, mimi siwezi kukuchukua. Akanambia wewe umezaa na wala siwezi nikaambia kwani mimi mwenyewe nahitaji kuwa na mwanaume? Wewe umezaa. Akanambia hivyo hivyo, wewe umezaa. Nikasema kwa vile alikuwa ni rafiki tu, kwa vile tunafahamiana, ilikuwa kama utani, lakini mimi ule utani sikuupendaga. Ilikuwa ni wapi ile sehemu jamaa? Kipepeo. Wanaofahamu Kipepeo watakuwa wanajua Kipepeo.
Pole.
Kipepeo. Bwana, mara ya kwanza naenda na mwanangu bichi. Tumekaa, baba watu ilibidi achukue maelezo, yani kutoa maelezo yale mpaka umuelewe anamaanisha nini, anataka nini. Alafu mimi dada nina msimamo, kwa sababu nilikuwa naogopa kurudi kule, wasema wanaume ni wale wale. Sasa akanambiaje? Akasema, Shali, I know umehangaika sana, but try with me. Hebu jaribu na mimi.
Wow.
Jaribu na mimi uone itakuwaje. Mimi nilimwambia no, mimi nafikiri msimamo hivi, unajua ukiwa na msimamo unakuwa ni jambo jema sana. Akasema no, mimi najua, yani wewe jua umemkosea Mungu, lakini Mungu amekusamehe. Mimi I'm not like those boys. I'm not like those ones. Try with me, we will make it. You have a good heart, you are working hard. I am also working hard, and I tell you, mimi nikienda nikirudi naenda kufanya kazi, nafanya kazi, nitafanya kazi kwa sababu sasa hivi nimejisajili naanza na PhD. Nikamwambia hivi, kwa sababu muda bado upo, sawa? Wewe si bado unasoma. Au tufanye hivi, nenda nyumbani, rudi nyumbani kwenu. Ukienda nyumbani kawaambie wazazi wako. Kawaambie wazazi wako, alafu na mimi niwaambie wazazi wangu. Kwa wazungu hicho kitu akitokeaje.
Na licha ya hivyo, kwanza samahani na kukatisha. Na imagine watu ambao walikuwa wanakuona at that time wanasema hivi, yaani ushahidi anachoingia ni nini? Anaingia huyo mzungu ni nini?
Hapa siwezi kukubalika, nimezaa. Siwezi kukubalika. Nika compare ndo yale yale usema, yani wewe Shali hutokubalika. Wewe yani wewe hakuna anayeweza kukuchukua, hata wewe mwenyewe siwezi kukuchukua bure kwa sababu una mtoto. Basi kwa hiyo nikajua mimi bwana hapo siwezi kukubalika. Wewe cha kwanza kwanza aende nyumbani kwao akawaambia wazazi wao, wakikubali na mimi niwaambie wa kwangu wakikubali, afu ndo sisi tuanze kupanga hayo mahusiano, tuone yanakuwa, maana tunakuwa tayari tuna security. Basi akaniambia Shali, lakini naenda nyumbani, naomba nikupe, na kanipa hela mkononi. Ilikuwa ni shilingi ngapi jamani? Ilikuwa 850,000 kama sikosei, mkononi. Akanambia you have to look for a passport. Bwana, sasa hiyo hela mimi afu mwalimu alafu wakati huo nimenunua unajua ukishafika kule ualimu, ukishakuwa mwalimu unakuwa na tumipango pango twingi twingi. Mwenzako nilishakuwa tayari shanunua kiwanja 100,000 huko kijijini nilikokuwa. Nimenunua kiwanja 120,000 kama sikosei, ilikuwa 120,000. Hapo nina mipango ya kujenga. Sasa hiyo 800,000 iliyopokea nikawaza, nitanunua boriti au nitanunua mbao, nitanunua nini, bati.
Kenchi.
Yani niko tayari nishawaza tayari, yani nishajenga tayari.
Hela ya passport wewe tayari ushajengea.
Ameshuka tu airport. Mama nimepata mpenzi, mama nimepata mpenzi. Mpenzi, mpenzi, mpenzi yupi? Mpenzi fulani. Akasema sasa huyu si ndio ulikuwa unamsimulia? Ulikuwa unamsimulia wakati umerudi. Ya, mama yake alifurahi kweli. Bana, nikatengeneza hiyo passport. Ikaenda ikaenda, nikaja nikapata na mwanangu akasema siwezi kuondoka mwenyewe. Natosha. Bwana, nilipofika huku mimi maisha yalikuwa sio marahisi kivile. Yaani kwamba unajua unaweza kawa umepata mtu unajua kwa sababu nimeenda Ulaya kila kitu kitakuwa rahisi. Mbona sisi tumeanza sifuri. Nimeenda kuna maduka fulani tunaita Migros huku, nimeenda kwenye maduka haya maduka waga wana nani? Waga wanapanga vitu vya yani nani vyakula vya unavyonunua kulingana na fedha, yani kulingana na pesa yako ulionayo. Sasa si mfano kuna wale bio, sio kuna bio, si unajua ni expensive, zile ni natural product ambazo hazijatumia dawa sio nini, zile ni expensive. Unakuta labda zinauzwa, inaweza kama kitu kinauzwa 20,000, wenyewe wanauza 40,000.
Yeah.
Sasa bwana, mimi nilikuwa naenda na vile vya low quality. Na mwenzangu akanambia Shali, hapa inabidi yani tuhakikishe tu tunakula. Kuna vitu vingine unaenda dukani moyo unawaza natamani ninunue kile pale jamani, au bwana nimeenda dukani siku nimenunua vitu, nimenunua alafu napita pale, sio pita unapopita unaenda unalipia pale kuskani unaenda unalipia. Mama mmoja aliniangalia na alikuwa anasema huyu mkimbizi sio mimi na mwanangu huyu mkimbizi aliwatia huruma. Wiki zile alafu nilikuwa na wiki tu hizo mbili za kujifunza kila kitu. Alafu kila kitu kigeni. Sijui lugha, hawajui Kiingereza, hawaongei.
Lakini kwa sasa hivi kuna haya masuala ya mtandao wa kimahusiano ambao watu wengi wamekuwa wakipata wenzao kupitia kwenye mtandao. Ila na imani utakuwa at least una idea na kuna, kwa sababu unasikia na kuna watu ambao unajua wamefanikiwa kupitia mtandao. Wewe kama wewe umpe ushauri kijana wa Tanzania, aidha ni mkaka au ni mdada, ni jambo gani utakalomshauri kuhusiana na matumizi ya mtandao wa kimahusiano? Au mtandao wa kimahusiano wewe utaongeleaje?
Kwa kweli mimi nasema hivi, nafikiri kipindi kwanza, kipindi kile sema tu ignorance ya watu ambao sisi wengine ambao tulikuwa tujui, kwa sababu tulikuwa tunakaa tunaumizwa. Yaani mtu unakaa unalia, unamlilia mpenzi ambaye ni mwenyewe mwanachuo mwenzako. Wakati siku hizi kuna smartphone, mitandao ipo. Bwana wewe aeleweki, unaondoka zako, tafuta mtandao wako, jiunge, una nani, unatafuta mtu wako humo kama yupo anayekufaa. Haya. Mimi kwa kweli mimi naona ni kitu ambacho kwanza ni kizuri, kwa sababu sasa hivi yani inakupa wewe kutokukaa pale kuendelea kung'ang'ania kitu ambacho haking'ang'aniki. Kwamba tayari unayo chansi ya kuweza kujaribu kwa wakati mwingine, kujaribu sehemu nyingine. Mimi sioni kwamba ni kitu kibaya. Na kama siku hizi ni utandawazi, maana kusoma kwenye magazeti zamani pia sio kwa wanaandika kwenye magazeti mtu fulani anatafuta mpenzi lakini vile kwa sababu siku hizi imekuwa ni rahisi kwenye simu, wametusogezea kwenye simu, badala ya kwamba ukanunue gazeti, maana unaweza kama uko mbali huko gazeti ulifahamu au gazeti mpaka ukute, japo kuna magazeti mengine online mpaka uje ujaze ije liwafikie hao wenye gazeti wakutangaze na wewe nachukua muda. Lakini kwa vile siku hizi vimekaribishwa, kwa nini mtu asijiunge? Kwa nini mtu asitafute mpenzi wake humo? Na kila mmoja ana bahati yake. Watu wengine ambao mimi ninawafahamu ambao wamepata wapenzi wao kupitia nini? Kupitia mitandao. Ni kitu cha kawaida. Na hata huku kwenyewe kuna mitandao mingine mbona ina nani? Inakuwa pia hata advertised kwenye TV, kwenye television hizi za nani? Za platform za taifa. Wana nani utakuta web hiyo amempata mpenzi. Kwa hiyo kama kuna haja ukiona hii inakufaa, tafuta, join, pata mpenzi wako humo, wala mambo safi.
Amesema kwamba maisha alipofika Ulaya yalikuwa mepesi, ilibidi kujitoa sana kwa sababu mume wake alikuwa ametumia saving yote katika kuhangaikia wao waweze kufika Ulaya. Kwa hiyo ilibidi waishi maisha ya kujibana ili waweze maisha yaweze kusogea. Kwa maisha hayakuwa marahisi.
Kama vile watu wanavyodhani kwamba ilikuwa ni flourishing butterflies. Kwa hiyo ilibidi wapambane pamoja, washikamane as a team na iliweza ku work out.
Hamna maisha ya